Lengo, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya umma ya Haippa PLC, makamu rais wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania. Tuko hapa kwenye hili jukwaa au forum ya biashara na uwekezaji kati ya Tanzania na Italia kwa ajili ya kujaribu kuunganisha fursa za hizi nchi mbili kushirikiana kibiashara. Uwepo wetu hapa kama sekta binafsi, nimejifunza mambo mengi, lakini naomba nitaje mambo kama manne muhimu ambayo wewe Mtanzania, mbunifu, mjasiriamali, mtu ambaye tunakusudia kuwa na uchumi mkubwa, ambayo naamini yatakufaa sana. Jambo la kwanza nililoliona ni kwamba wenzetu wanakuja wamejipanga. Wenzetu wanakuja wamejipanga, wanakuja ni watu ambao wanakuja ni wakurugenzi wa makampuni makubwa. Watu wanaongelea habari za teknolojia, habari za makampuni ya kilimo, habari za makampuni ya afya, mahospitali makubwa, habari ya kampuni za logistics na ujenzi, habari za kampuni za madini. Wakurugenzi wakubwa, yani wanaongelea miradi ya bilioni 3, miradi ya bilioni 20, bilioni 50. Alafu sisi Tanzania ukiangalia wengi tuko hapa kama wajasiriamali. Tunajifunza tu habari ya tunaongea habari ya kutafuta wabia katika level ya mitaji ya milioni 20, milioni 30, milioni 100, milioni 200. Kwa hiyo hili ni jambo moja ambalo nataka tulione kama Watanzania kwamba hatutaweza kuijenga sekta binafsi kubwa, sekta binafsi imara, sekta binafsi yenye nguvu itakayoweza kushindana kwenye ulimwengu wa kibiashara kimataifa kama tutaendelea kubaki na hizi biashara moja kwa mtu mmoja moja, biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo ni jambo la kwanza ambalo nimeliona. Jambo la pili, nimeona wenzetu wanaongelea taasisi kubwa za kuwezesha biashara. Tanzania ukiangalia watu wengi wanaamini kwamba taasisi kubwa ni za serikali. Sisi sekta binafsi bado tunaongelea kufanya, yani ukiangalia sekta nyingi binafsi, taasisi nyingi za sekta binafsi kama ndani yake kuna siasa. Kuna siasa, watu bado wanashindania madaraka, wanashindania nafasi. Mtu akipewa nafasi anataka afanye vizuri, aonekane, ili hatimaye ahame kwenda kwenye sekta ya umma. Lakini nataka niwaambie kwamba kuna fursa nyingi kwenye biashara, kuna fursa nyingi kwenye sekta binafsi. Na sasa tunahitaji pia sisi watu wa sekta binafsi tupate watu ambao wako tayari kujenga taasisi za sekta binafsi ambazo ni kubwa zitakazohudumia mahitaji ya sekta binafsi. Ukiangalia mpaka sasa tunavyoongea, hatuna benki kubwa ambayo inahudumia masuala ya mitaji ya uwekezaji. Asilimia kubwa ya benki zetu bado ni benki za commercial, ni benki za biashara. Maanake unaweza ukawezeshwa tu kuagiza vifaa kutoka nje ya nchi, kwa maana ya trading, importation, au unaweza kuwezeshwa tu kwa ajili ya biashara za kuuza na kununua kwa sehemu kubwa. Tunatafuta pia kuwa na benki ambazo zitafanya miradi ya maendeleo, kwamba vijana watakaokuja na mawazo bunifu, basi hizo benki zinaweza zikasupport kwa kutoa mitaji kuwezesha ujenzi wa zile biashara. Kwa hiyo tunaiona sekta ya fedha kwamba ni moja ya sekta muhimu sana katika uchumi wa nchi ambayo tunaweza pia na sisi tukajipanga kama sekta binafsi kuijenga ili kuwezesha biashara mpya, startups ambazo zinahitajika kwa ajili ya kushindana kwenye ulimwengu wa kibiashara. Sasa tukiendelea kufanya biashara hizi za trading, importation, kwamba kila mtu anataka kufanya tu biashara ya kununua na kuuza, kununua na kuuza, maanake sekta ya viwanda, sekta ya logistics, sekta ya madini, sekta za kilimo ambazo zinataka mitaji mikubwa kwenye kuanzisha zile biashara, huenda bado zitaendelea kuwa baki sekta zitaendelea kubaki kuwa kwenye udhaifu au kwenye uduni ambao hauzai ile tija iliyokusudiwa. Hilo ni jambo la pili ambalo natamani ulipate kutokea kwenye mkutano.
Mpokelee simu.
Jambo la tatu ambalo naliona mimi kutoka kwenye mkutano huu kwamba taifa letu sisi ni taifa la vijana.
Pokea simu huyo jamaa, mpokelee.
Taifa la vijana. Nimeangalia kwenye huu mkutano vijana ni wengi.
Yupo ndani humo, mpigie.
Yaani of course Waitaliano wengi wao ukiangalia ni watu ambao wana umri mkubwa.
Mpigie, yupo ndani. Mwambie yuko wapi?
Yaani wengi ni madirector, watu wazima fulani hivi. Lakini upande wa Tanzania asilimia kubwa ya wajasiriamali walioko hapa ni vijana. Vijana, yani ni watu ambao unawaona kabisa wamekuja kutafuta fursa, wamekuja kutafuta networks, connections kwa ajili ya kujenga biashara.
Ni sasa.
Sasa nadhani pia sekta binafsi tunahitaji pia support ya hasa ya serikali.
Konta.
Tuone namna ambavyo wadau mbalimbali tulete nguvu kuunganisha kujenga hizi sekta zetu za sekta binafsi ili kuwa muhimili mkubwa wa kuwabeba vijana wanapotoka vyuoni, waone kwamba wana mtu anayewapokea kwa ajili ya kuwaingiza kwenye shughuli za biashara, shughuli za uwekezaji. Na jambo la mwisho nililoliona ni ajenda ya uwekezaji. Wenzetu hapa wanaongea habari ya uwekezaji, wanaongelea habari ya makampuni makubwa. Sisi tunaongelea habari ya kampuni ndogo ndogo, habari ya ujasiriamali. Wenzetu wanaongelea habari ya makampuni makubwa. Sasa unajua, unapoongelea uwekezaji unaongelea kujenga kampuni ambayo inaweza ikajenga miundombinu kama ya serikali. Mfano, unaweza ikajenga mfumo wa reli ya mwendokasi, unaweza ukajenga barabara, unaweza ukajenga majengo makubwa ya kibiashara, una uwezo wa kujenga, unaweza kuanzisha kujenga viwanja vya ndege, unaweza kufanya biashara ya kilimo katika ukubwa unaostahili. Sasa huo ndio uwekezaji. Sisi Tanzania tunaongelea sana trading, tunaongelea trading. Nadhani sasa umefika wakati tuongelee uwekezaji. Kwa hiyo mimi ni washawishi na nilikuwa nafanya utafiti naangalia na nimeona hata hapa ili wazo nimeliuza na watu wamelinunua kwamba tutengeneze mfumo wa kuanzisha kampuni za umma ambazo hizi kampuni zinakuwa ni mfumo wa kibiashara ambao serikali anakuwa mbia, sekta binafsi ya ndani inakuwa mbia, na sekta binafsi ya kimataifa pia, investors wa kimataifa nao wanakuwa sehemu ya wabia. Kwa hiyo maana yake kutengeneza mfumo ambao unaweza ukawapokea wote hao na kuingiza kwenye biashara. Mfumo pekee unauona hapa ni mfumo wa kampuni za umma, PLC, Public Limited Companies. Ndio wazo ambalo nimeliuza hapa na nimeona limepokelewa vizuri kwamba kumbe kupitia public companies tuna uwezo wa kuanzisha miradi kampuni ambazo sisi sekta binafsi kwa umoja wetu tutanunua hisa kwenye zile kampuni, serikali itatuboost kwa kuweka sehemu kidogo kwenye zile kampuni, lakini pia kampuni za umma zinazalisha fursa ya kuwakaribisha makampuni ya kimataifa au wawekezaji wa kimataifa na wao kuwa sehemu ya miradi yetu au sehemu ya wawekezaji. Kwa namna hiyo changamoto ya mitaji itakuwa imetatuliwa. Kwa hiyo mimi niseme tu, nimeona kutoka hapa bila kuwapa hiki kionjo nitakuwa sijawatendea haki. Maana nishawaambia watu wa mikoani, kila ninaposhiriki mikutano hii nashiriki kwa niaba yenu. Na mimi kazi yangu ni kuchukua fursa na kuhakikisha mmezipata katika namna ambayo angalau na ninyi muone kama mlikuwepo kwenye workshop hizi. Kwa hiyo nishukuru kwamba kuwepo kwangu hapa kumefadhiliwa na Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo. Asante sana Rais wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Bwana Vincent Minja. Asante sana Mkurugenzi Mkuu wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo kutupatia sisi Haippa PLC nafasi ya kuwawakilisha sekta binafsi kama makamu wa rais wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo katika forum hii ambayo kwangu naiona kama ni forum ya kimkakati kwa ajili ya kuzalisha fursa zitakazotuwezesha kupata hamu ya kufikiria upya katika shughuli za ujenzi wa sekta binafsi. Nimefurahi sana kwamba tulikuwa na muunganiko, tulikuwa na viongozi wa serikali, tulikuwa sisi watu wa sekta binafsi, tulikuwa na hawa wawekezaji wa kigeni, wote tunazungumza lugha moja, ni biashara na uwekezaji. Kwa hiyo niwakaribishe Watanzania ambao mnanifuatilia, Watanzania ambao mna hamu ya kusaidia kujenga sekta binafsi. Muone kwamba sekta binafsi tuna nia ya dhati, tuna jitihada za makusudi za kuwezesha na sisi tuwe na uwezo wa kushindana, kujenga makampuni makubwa ambayo yatashindana kwenye ulimwengu wa kibiashara. Na nimewaahidi hapa kwamba tunakwenda kujenga makampuni yasiyopungua 50 ndani ya miaka hii 10. Kwa usimamizi wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo na kampuni yetu ya uwekezaji ya Haippa PLC, tunakwenda kutoa support kusaidia kujenga makampuni makubwa, makampuni ya umma yasiyopungua 50 kwenye sekta mbalimbali. Sekta za kilimo, sekta za utalii, sekta za nishati, sekta za madini, sekta za miundombinu, sekta za afya, sekta za elimu. Kote huko ni fursa ambako lazima tujenge makampuni makubwa ambayo haya makampuni sasa yatashirikiana na wawekezaji wenzetu kutoka kwenye mataifa kama haya Italia, ni taifa kubwa, kampuni kwenye sekta ya michezo. Unajua Waitalia ni wazuri sana kwenye mambo ya michezo. Wameshachukua kombe la dunia mara 4. Ni watu ambao kwenye michezo wako vizuri. Kwa hiyo tunaweza pia kuanzisha academy za michezo Tanzania na tukashirikiana nao. Na kushukuru kwamba umefuatilia kipindi hiki, na mimi niseme asante kwa kushiriki. Naitwa Boniface Mbengo, mkurugenzi mkuu wa Haippa PLC.
Uwekezaji, masoko na ubunifu. Haippa, tupo kazini.